Dozen Selection.
Welcome back tena kwenye DS Dozen Selection right now. Kama vipi, mimi naitwa Vance tu na nipo na Linex. Jamani, naitwa Sunday Mjeda. Tupo na exclusive interview sasa na tumuuliza maswali 20 kutoka kwa fans na kutoka hapa Dozen Selection. Tumemkusanya hapa saa hii. Naje naje bro?
Eh bwana, Mungu mwema mzee wangu. Yeah,
Mbishe ni aje?
fresh, nashukuru Mungu nini, we thank God yani kwa afya poa na nini. Yeah, vitu vingine vinafuata.
Okay, fine. Kuna kitu watu walivutiwa nacho siku za karibuni hapa. Yule mtoto wako na ako there, ako na miaka mingapi sasa au yuko na miezi mingapi sasa hii?
Nah, it wasn't real bana. That was a music video. Japo ilichukua akili za watu wengi, unajua. This is game. Sometimes game unaifanya game. Au vipi? Kwa hiyo ilikuwa just a game. Tumefanya video na nini na vitu kama hivyo. Ni wimbo tu leo Baraka ambao I'm happy naona wimbo umefanya poa mpaka umeleta, umempa mama biashara kapata, nimeona na deal moja ya kadi nini, kadi za afya yani insurance card nini zinaitwa Baraka. Yeah, na ni maandishi yangu au vipi? So I'm proud of it. Yeah.
Ile ngoma ni ya nani? Ni ya Linex featuring Akothee ama ni ngoma ya Akothee featuring Linex?
Ile ni Akothee featuring Linex. Yeah, so na appreciate kwamba I don't know why she chose me au vipi, kwa nini, kwa sababu tuko wasanii wengi, why ali choose me nifanye naye recording na vitu kama hivyo na mpaka tukashoot video na wimbo ukatoka. Yeah, kwa hiyo na appreciate hiyo pia.
Sasa hivi Watanzania wanauliza Linex yuko under management gani? Ni swali ambalo tumelipata wakati tunakusanya maswali ya kukuuliza.
Mi niko, niseme niko under management ya VOA, na ndio maana sasa hivi na start pia na mimi niwe na lebo yangu na vitu kama hivyo. Na tayari na watu ambao napenda muziki wao, mimi ni mshabiki wao, ni wadogo kisanaa, lakini mimi huwa naweza kuwa mshabiki wa mtu hata kama bado hajawa msanii mkubwa, lakini mimi kuwa mshabiki kwa mtu akiwa anafanya jambo zuri au anafanya muziki mzuri, hizi tu mimi nakuwa shabiki yako. So nimewashabikia sana, nikaona kwa nini nisiwachukue, nikajaribu kuwa support. Yeah.
Na Linex yani inakuwa ni ina contain mpaka production ama unawasimamia production nafanya kwingine?
Production kwa sasa hivi itabidi mimi na kila kitu cha studio tayari, lakini bado siko tayari kufungua studio kwa sababu sitaki kufungua studio ya kinyonge. Yes. Nina vitu na vifaa kabisa vya studio since nini last year. Yeah, lakini kwa sababu sitaki kufungua studio ya kinyonge. Kwa hiyo yani katika vitu ambavyo na hustle studio kali na hustle band pia, kwa sababu napambana, mimi sitaki kufanya, nisiwe nafanya playback kwa sababu mimi imefikia point nikimwimbia mshabiki kwenye jukwaa nikawa nafanya playback, naona kabisa kama nimeingiza mikono yangu mfukoni, kwenye mfuko wa mshabiki wangu nikachukua kwa nguvu. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wana talent na unatamani kuwasimamia. Msanii akionyesha tabia gani huwezi kumsimamia?
Yani cha kwanza kwenye jambo lolote kwenye kupambana ni discipline. Alafu mimi siwezi kumsimamia msanii ambaye bado hajafikia level ya kuweza kujinunulia labda kitu kama pombe, lakini anakunywa pombe. Umeelewa? Yani hana uwezo bado hajapata pesa ya kuweza kukaa labda sehemu akiwa amekaa na watu nini, akaagiza vitu akapay bills na nini na vitu kama hivyo, lakini anafanya vile vitu, yani kwamba anakunywa pombe. Siwezi kumsaini mtu kama, wala siwezi kufanya biashara. You drink alcohol and still wewe uko mtee, yani hauna kitu. Kwa means kwamba unategemea ni mpaka uende somewhere ukiwa kuna mtu ambaye he or she can buy it. That's bullshit bro. Yeah, siwezi fanya biashara na mtu wa hivyo. Umeelewa kwamba namsaini mtu ambaye hajafikia point ya kuweza kujinunulia pombe, lakini yeye anakunywa pombe. Yeah, siwezi kufanya kazi na mtu wa hivyo.
Linex, kwa muda mrefu sana tujaona collaboration yako na wasanii wengine, au sio? Ni kwa sababu ulizima collaboration na Watanzania ama inakuchukuaje mpaka kukubali kufanya collaboration na msanii mwingine wa Tanzania?
Mwaka huu nimefanya na Bele, nimefanya mimi Bele 9 na Were, na ndio wimbo wangu wa kwanza unaitwa January. Lakini kutokana na mishemishe kila mtu alikuwa busy, hatukupata muda wa kushoot. So nimefanya na Bele 9, nimefanya na Were, wimbo unaitwa Cinema mwaka huu. Yeah.
Swali limeulizwa pale na washikaji kwamba kupata collab na Linex inakuwa swala gumu fulani hivi, au vigezo vyako vikoje?
Sio hivyo bana. Unajua mimi ni artist fulani, nakumbuka nilikuwa naenda kwenye mastudio sometime nakuta wimbo wa msanii mdogo nasikiliza, nikipendezwa nayo nafanya. Hebu imagine mimi kama niliweza kumtrust mtu kama Amber Lulu. Unajua mimi ndio nimemweka kwenye muziki Amber Lulu. Yeah. Kwa sababu nilifanya vile kwa sababu ya huruma. Sikuwa napenda nini? Sikuwa napenda anavyopiga picha za uchi. Kwa mimi kama brother tu, yani ambaye yani nilikuwa namuona, yani nimchukue tu kama mdogo wangu. Nikasema hivi, ili nimtoe huyu dem kwenye hichi anachokifanya, nimlete kwenye maisha mengine. At least hata afanye kitu ambacho atabadilisha picha kwenye jamii yake.
atabadilisha zile picha ambazo alikuwa anapiga za uchi. Sikuwa napenda actually yani picha zake za uchi, japo tulisababisha aka blow up akajulikana na nini, lakini mimi nilikuwa sipendagi. So nikamwambia kuna kesho utakuwa na watoto, hizi picha zako kuna time itafika ukiziona hizi picha zako utalia, utakuwa unalia kwa sababu namba itakuwa haupo katika namba ambayo unaweza kufanya hizi vitu, au uko tayari kuona hivi vitu na watoto wako watakuja watakuona, wataona uchi wako. Kama bai mama, kumbe hey, no, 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 no. Utakuwa unawatia aibu, you can do something else. Kama nini hivi? Nikamwambia maybe music. Umenielewa? Mimi muziki? Nikamwambia hey, why not? So afu those days nilikuwa niko tight sana, niko mishemishe sana, lakini pamoja na ubizi wangu nilichokifanya nili make sure kwamba na kwa sababu nimeshasema nataka kumpa opportunity kwa njia nyingine, yani apate riziki kupitia njia nyingine. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilipiga simu kwa Daplo, nikamconnect straight kwa akawa na communicate na Daplo. Mimi ninachofanya kumpush, kwa sababu alikuwa anazingua kwenda studio, nikawa nampush kweli. Siku siku kaenda pale akafanya jambo lake. Sikupata pia muda wa kupita pale kwa muda mrefu pale studio. Siku ya siku kanipiga na baba, nimemweka Country Boy kwenye ile ngoma. Nikamwambia real? Akamwambia hey, afu ngoma kali, nenda mwanangu kasikilize. Ah, nikaona poa. Siku hiyo nikaenda pale, nimesikiza, nikampigia simu, nikajua yule kachekecha. Kaambia muongo, hujaimba wewe. Nikajua yule atakuwa kachekecha, labda kuna demo anajua kuimba, kamvuta kamleta pale, kampachika, afu anataka alichukue dude akalipigie video, nikaimba yeye, kumbe limeimba lenyewe mwanangu. Kwa hiyo watu wajifunze kuwapa nafasi watu wengine, even yani kichance hata kidogo ambacho kinasababisha mtu aka move from one place to another. Yeah.
Jambo gani ambalo sasa hivi kwenye game lipo na haulikubali kama legend?
Kwenye legend hapo bado sijafika. I have 9 years in this game. Kuna maniga wako 20, wako 15 years. Mimi nimetoka 2010, kwa hiyo kwenye legend hapo niache. Game ina vitu vingi. Juzi nilikuwa naongea na Dozen na kina Adam na nini, nikasema game inataka kuna kitu nataka sasa hii. Inataka nisemeje, yani inataka mtu ambaye alikuwa, kuna mwamba mmoja alikuwa halali kwa ajili ya hii game, yani isisheki. Yani entertainment hiyo iko pale, iwe na movement, yani kimetoka hichi, unaona, yani ime miss my events, unajua. Ma event yale ya kibingwa, tumebakia na event kadhaa tu mara moja kwa mwaka, hiyo sio, umeelewa? Watu watakula nini sasa hapo katikati? Lazima kuwa kuna mishemishe kibao, mara sijui kuna event ya benki gani, kuna event sijui ya kampuni gani, unajua artists wanapata riziki kwenye mitikasi kama ile, ndio vitu ambavyo vimemiss kwenye game pia. Kwa hiyo ile amsha ni kwamba yani artists they are busy, yani working ile busy big time. Sababu sasa hizi unajua inafikia point yani hata ma shows, yani matua zile watu wafanye matua nini. Unaona, kwa mfano mimi nimetoa ngoma, nimefanya show mbili tu mwaka huu, nimefanya show mbili tena. Show zenyewe nilikuwa naenda kama kulipa deni la dada kwenye Too Late, kwa sababu dada kwa jinsi alivyo support kina mwanaume vile, nilikuwa kama ni deni, mimi ni lazima nifanye naye kazi, kwa sababu ni mtu mimi, unajua mimi nimefanya kazi na Jide, it was a dream, yani haikuwa true love, yani ilikuwa ni kwa mimi binafsi ilikuwa ni ndoto tu kufanya naye na vitu kama hivyo, afu ndo ikaja biashara baadaye. So nimefanya show mbili tu mwaka huu, imagine. Kwa hiyo hapa katikati unaishije? Hapa katikati unaishije bro?
Kwa tuseme kutokuwepo kwa Ruge kumeleta madhara haya.
Yeah, game imeshaki, iko wazi. Iko wazi, everybody knows bro. Kwa sababu yule mwamba kwa mfano kuna ngoma kibao watu wamepiga hapo katikati zimehit. Alafu I'm not sure if they get money, yani the way ilivyokuwa inatakiwa, kama walipata riziki yani kama ilivyokuwa inatakiwa. I'm not sure anymore. Na yote ni kwa sababu mwamba kama hivyo alikuwa msiki na nini nini kwa muda na vitu kama nigga alikuwa anajua jinsi ya kuchezesha industry. Yeah.
Ulipataga nafasi ya kukaa naye labda somehow na alikujenga, si ndio? Zile kwamba alikuwa ananyonya watu, sijui watu watoki kwa sababu yake na nini na nini. Vipi comment yako?
Ah, hell no man. Mimi nitakuwa mkosefu wa, nitakuwa sina shukrani nikisema yule jamaa alikuwa ananinyonya au alishawahi kuninyonya. Mimi jamaa unajua kachukua wimbo wangu kaenda kupiga redioni, mimi hata sipo mzee. I wasn't even there. I wasn't in the studio bro. Yeah. Yule jamaa kama wimbo wangu unahiti, sina hela ya video. Umeelewa? Mwamba kanivuta, tunafanyeje? Nikamwambia da, chezesha basi chief nipate hela ya video. Nikamwambia no. So biashara ziendi hivyo. Una ngoma zingine kali? Nikamwambia nazo kwenye mastudio. Nikamwambia wait. Akapigiwa mama on spot pale. Yeah, inakuwaje poa? Bwana kuna unajua ni jamani, yani watu tu walimpa trust kwenye swala la entertainment.
Ndio maana vitu vilikuwa vinaenda sometime akikaa katikati kwenye vitu. Yaani mimi nakwambia hivyo kwa sababu ni mwambangu, mimi nikiwa na idea yoyote nilikuwa namgea nini nini. Sometime napata mashows labda Ikulu nini kwa president, kwenye labda event za president. Mwamba ndo ananitengeneza jinsi nikienda pale nianze kuimba wimbo gani, nifanye nini. Yaani ana control game yangu, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo tuna nini, tuna accept kwamba mwamba hayupo, kwa hiyo tunatakiwa kutumia akili sasa jinsi ya kuweza kusogeza mchezo. Yeah. Kwa sasa hivi ni inabidi tupige tu kazi yani, kwa sababu tayari mwamba ndo ashakuwa yupo, inabidi tupite kwenye misingi ile kwa watu ambao tulipata bahati ya kuweza nafasi ya kuweza kukaa naye na tukapata idea mbili tatu kutoka kwake na vitu kama hivyo. Pia tunabidi tushare na watu wengine ambao hawakupata time ya kukaa naye.
Linex anamsikiliza msanii gani sana na anakubali kwamba anajua?
Wengi, lakini sasa ndio umeniambia mmoja, hiyo utakuwa unani una sio kweli, hiyo itakuwa kinyonge sana. Mi napenda Belle 9 songs. Yeah. He's my favorite singer kabisa, japo wako washikaji kibao ambao wanafanya, lakini namkubali sana 9 911, yeah.
Idea nyingi siku hizi zimekuja extended play, yani EP, mixtape pamoja na album. Una mpango gani wa jambo lolote kati ya hivyo vitatu?
Nina album lakini ninachotaka sasa hii nina album ishakuisha tayari toka mwaka juzi karibia nilikuwa nayo. Na ni moja kati ya vitu vilisababisha katikati hapo kama nikawa nime nani, alafu kwa sababu pia nilikuwa najaribu kujitafuta, kuna jinsi ambavyo kuna market ambayo najaribu kuhangaika nayo. Ni it's not easy, itanichukua muda. Market natafuta, unajua nazungumzia market gani ambayo market wanaweza kuipata ni watu wachache sana bro kwenye umziki. Unaona soko la watu kama kina Mtukuzi, that's market I will die for. Kwa hiyo I'm fighting for that market.
Linex umekuwa mbali sana na mitandao ya kijamii, ni kweli?
Stunt labda. Mi sio stunt man, sio mtu wa stunt kutengeneza tengeneza vitu. Mara nyingi vitu vinavyokuja kutrend kwenye account yangu ya Instagram vinakuwa ni vitu vimetoka automatically, vimetokea automatically, sio kwamba nakuwa nimefanya. Kwa mfano last time ilivyotokea ile kwamba nimeonekana sijui nimeoa ni nini, mimi nilishukuru Mungu kwamba nimemaliza video. Na hii juzi pia nimesema thank you God kwa sababu nimemaliza kushoot video na nimemaliza kushoot kitu ambacho najua kienda kwenye jamii yangu watu watafurahi, lakini watu wanajipekecha humo humo wanaongeza vitu vyao. Kwa hiyo labda hiyo inaweza kusababisha ndio maana unikuti na nimeandikwa labda nimezingua hivi na vile, kwa sababu mimi sio stuntman, mimi sio mtu wa fulani ambaye nikiwa na dem kwa sababu ni bongo movie labda anajulikana, basi lazima kila mtu amjue, ajue kinoma noma kwamba kwani sisi tulukage nao ambao tumelukaga nao wote tu fresh, afu kimya kimya tu, hamna matangazo, hamna nini, wanajijua, wanajua. Yeah.
Kwa hiyo wanaocheki interview kwamba kuna Bongo Movie ambao Linex asharuka nao kitambo za.
Sasa hiyo kausha. Yaani kwamba haimaanishi kwamba sijai kuwa na mahusiano na mtu maarufu. Yeah, Tanzania au nje ya Tanzania haimaanishi. Lakini sema tu vile ambavyo unajua life is how you tune yourself, right? Yeah. Kwamba jinsi ambavyo unajitwist jinsi ya kuweza kuishi kwenye jamii yako. Mimi sijajitwist kihivyo kwamba nikiwa na demo ambaye anajulikana, nikiwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anajulikana, basi nitumie ile kama stand kucheza na akili za watu. Mimi muziki wangu hautaki mitikasi hiyo. Kwa sababu mimi nikifanyaga brand yoyote, I'm telling you, simu ambazo nazopigiwaga, tapigiwa na wachungaji, unajua sijui unanielewa, you understand me, eh? Yes, kwa sababu mimi ni mtu na washabiki tofauti kabisa na wasanii wengi kwenye hii game. Yeah.
Lakini kuoa vipi officially?
Nikikwambia mimi na miaka miwili na kitu mimi sina demu, huwezi kuamini.
Miaka mingapi?
I have 2 years and something without any relationship with.
Yaani miaka miwili hauna demo, au miaka miwili hujafanya mapenzi.
Sasa utaishije mzee wangu? Unajua watu wanachukulia, unajua dunia imechange yani. Nowadays ifike point kwamba watu wasispend time za watu. Usipoteze muda wa mtu. Mwambie mtu bwana yo, me I'm just here for sex, only sex. Yeah. Kwa sababu I'm not ready for relationship. Au vipi bwana? What? Yes, kibingwa kabisa. Inabidi iwe hivyo, umeelewa? Kwa sababu maisha yako live. Yes, hakuna haja ya kupoteza muda wa mtu. Unapoteza time ya mtoto wa mtu nini, najua labda una mitikasi naye, kumbe shida yako ilikuwa ni sex, only sex.
Kwa hiyo tuseme Linex anakuwaga wazi bana, bibie mimi nimekuelewa kwa sababu ya sex upite hivi.
Hauwezi kumwambia apite hivi. Kuna jinsi ya kumwelekeza, you treat her, unatakiwa mtreat vizuri ili aweze kukubali kwamba huwezi kumwambia bwana itabidi tukimaliza wewe upite hivi. Ah, mzee wangu. No, unatakiwa uwe na lugha nzuri, lakini pamoja na kuwa na lugha nzuri ni kwamba asiwe adui yako after kitu. Umeelewa?
Kwa sababu unajua dunia tunaishi katika ulimwengu una vitu kibao na magonjwa kibao na nini na kila kitu, umeelewa? So kama haupo tayari kwa mahusiano, ukimtaka mtoto wa mtu mwambie ukweli kwamba bwana, me I'm just here for sex, only sex. Au vipi? Na kuball nini, mimi nitakupa haba, tutaball nini nini fresh 1 2 3, baada ya hapo tunakuwa washikaji. Au vipi bwana? Akielewa bie, akikutupa pia hataki kuwa adui yako. Utaangalia mtu mwingine mpaka utakapofikia point kwamba bwana, na sasa niko tayari kwa kuwa na mahusiano. Sasa sio kwamba uko tayari, haupo tayari kwa ajili ya mahusiano, lakini the way unavyomapproach mtu na treatment unayompa yule mtu, unamsababisha yule mtu aone kwamba anaingia kwenye mahusiano na mtu, kumbe anaingia kwa mtu ambaye anataka kufanya mapenzi naye.
Eh bana, swali la mwisho kabisa, mashabiki wa Linex unawaambiaje 2019 right now?
Mwaka huu kwa kudra za Mwenyezi Mungu ninachokifanya, nilikwambia na album inakaribia 30 songs. Kwa unachokifanya mimi naweka tu vyuma kwa sababu nataka, yani bado na kama ngoma nne nataka nitoe, nataka kuwapa, yani nataka kuwaaminisha washabiki wangu kwamba I have a album ambayo iko strong, ambayo sio ya forward forward. Kwa hiyo bado na ngoma kama nne natakiwa niweke kwenye hiyo album, then ndio nitakuja kuiweka baadaye. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuko kwenye hii ni 2019, lakini na fight ku make sure kwamba album yangu itoke before mwaka hujakwisha kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua sisi tunatembea na vitu mengi, unanielewa? Kwa hiyo nikisema ukipromise nitafanya labda January mwakani, lakini hapo katikati inabidi utaje jina la Mungu kwamba pafike pale mwakani.
Thanks for your time, bro.
Yo, bwana, respect, umesababisha nimeongea na wamba nini ambao huwa hawatoki, hawaachi kwenda YouTube kuangalia nini habari zenu, nini Dozen Selection na vitu kama hivyo. So I appreciate that much. Pia mtu mbaya namwambia namkubali.
Cameraman Meji, unakubalika sana na mtu mzima Linex.
Naangaliaga vitu ninavyoshoot nini, shoot zake zile nini. Big up bro.